Mbunge wa jimbo la Kojani ambaye pia ni naibu waziri wa fedha na mipango katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Hamadi Hassan Chande, amesema anatambua na kuuthamini mchango wa wastaafu katika taifa kutokana na kuweka misingi mizuri ya kiutendaji wakati wakiwa kazini. Amesema hayo wakati alipokutana na wastaafu waliopo katika jimbo la Kojani ambao walitumikia Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar pamoja na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mkutano uliofanyika katika skuli ya Mchanga Mdogo mkoa wa Kaskazini Pemba.
Nipo kuwasikiliza nyinyi, changamoto zenu, rai zenu na fikra zenu, kwa sababu nyinyi kwangu ni hazina kubwa sana ambayo mimi tunaita si wastaafu, lakini bado nyinyi mnatumikia nchi yetu, bado ni watumishi wa nchi yetu. Mlioyaacha alama zenu mlizoziacha kwenye maofisi ndio ambazo tunatumia sisi leo. Sisi wengine tunajua na tunathamini mawazo yenu na juhudi yenu mlioifanya.
Aidha, katika mkutano huo wastaafu pia walipata nafasi ya kutoa maoni yao pamoja na changamoto zinazowakabili.
Moja, huu mwaliko wa leo, nafikiri umezungumza jambo zuri kabisa hapa, tuwe na umoja wa wastaafu. Hiyo ni system nzuri, inakuwa kila tawi au kila shehia ilikuwa iwe ina orodha yake ya wastaafu. Kwa hivyo ingalikuwa tunayo hiyo already, kwa hivyo leo isingalikuwa na usumbufu. Moja kwa moja tungalikuja hapa kwa kujua wastaafu walio katika jimbo la Ole ni ina aina hii. Kojani sorry, ni ahawa. Kwa hivyo hilo ni moja. Kwa hivyo lile ambalo kwa tunataka tulifanya, tunataka tufanye jimbo wise, sio individual. Kwa hivyo tukinaloliomba tunaliomba kwa jimbo.
Tunapostaafu wafanyakazi wa serikali, kuna mifuko miwili ambayo tunapata sisi, kuna pensheni alafu kuna na mfuko wa ZSSF. Kwanza mfuko wa ZSSF tunavyoamini sisi wafanyakazi wastaafu, sio wafanyakazi wastaafu, ni kwamba ile ni hela ambao wenyewe sisi tunawekeza kule wizarani. Kwa maana ni kwamba tunapofika muda wa kustaafu wenyewe iweze kutusaidia. Jambo la kusikitisha kidogo ambalo kidogo linatunyonga roho wastaafu, ule mfuko unameguliwa 40% ulipwi. Hili ni tatizo ambalo kwa kweli sisi wastaafu twalilalamikia sana.
Nimefanya kazi ya Wizara ya Elimu miaka 40, nimestaafu. Nilipata mtihani, yalikuja marekebisho ya mishahara, niko katika likizo ya kustaafu. Tukaambiwa tutarekebishiwa, se walimu noma za cheti, tutapewa mshahara wa shilingi 456,000. Lakini la kusikitisha, nilipewa kinura ngongo cha mshahara mkongwe ambao ni 245,000. Baada ya kulalamika, nilikaa miaka mingi sana mpaka nikajarekebishwa mwisho, nikarudishwa ile difference. Lakini bahati mbaya upande mmoja sikurekebishiwa. ZSSF ni ile ile kikia chambuzi. Mpaka leo ZSSF nalipwa shilingi 80. ZSSF nalipwa 80. Wizara ya Fedha 208,000. Kwa hivyo naomba mheshimiwa ulichunguze swali hili, kama wakati nirekebishiwe mshahara na ile ZSSF nirekebishiwe.
Hii inapasa tukuunge nguvu. Ujasiri wa aina hii hatujawahi kuona miaka mingi kwa wabunge wengi na wawakilishi wengi waliopita katika jimbo letu. Tukaona kwamba umezua dhana na kuthubutu kutaka kutuunganisha wastaafu wote, tena hukubagua, kwa sababu kama ingekuwa ni mbunge mwingine angesema nataka wa muungano tu, lakini umesema nataka wabunge wote walio kwenye nani, wastaafu wote walio kwenye jimbo langu. Hii inabidi tukupe tano. Umeula mwingi baba.
Mara baada ya kusikiliza changamoto hizo, mbunge wa jimbo la Kojani Hamadi Hassan Chande amesema amezipokea changamoto hizo na kuahidi kuzifanyia kazi changamoto hizo.
Michango yenu yote ilikuwa ni ya kujenga, yaani hakukuwa na mchango ambao ulikuwa na nia mbaya. Michango yote ni ya kujenga, na naahidi kwamba nimeyachukua na tutayafanyia kazi. Na mimi nawaahidi nikiondoka hapa, salamu zenu kesho zitafika kwa spika mhimili wa peke yake, Lakini salamu zenu zinaenda kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Mama Samia Suluhu Hassan oye! Nani kama mama? Wallahi ni faraja iliyoje kuwa na mama. Mnaweza mkaona kama nimekuja tu hivi eh? Lakini hapa nimekuja kama serikali, mama amenituma. Sikuja kama Chande wenu mlo mwanafunzi wenu. Kila kilichotoka ndani ya kinywa cha mmoja wetu insha Allah kitafika.